Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wikendi hii ya Januari tarehe 14 mwaka 2024. Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku hii ya leo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utanikopa lako sikio. Watu wa Mlima Kenya wameweza kujitokeza siku za hivi karibuni, hata siku ya leo, ili kuweza kupinga policies za Bwana William Samoei Arap Ruto ambazo ameweza kuzileta kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza. Kipindi cha kampeni, Bwana William Samoei Ruto aliyekuwa anapita Mlima Kenya akiwahadaa wananchi kwamba iwapo wataweza kumchagua kama rais wa taifa la Kenya, atakuja kuhakikisha kwamba wanabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya wanakaa promoted. Wanabiashara kutoka Mlima Kenya watapewa ajira. Biashara zote, makampuni yote kutoka upande wa Mlima Kenya, mazao yote kutoka upande wa Mlima Kenya yatakuwa respected, yatakuja kupewa first priority katika serikali ya Kenya Kwanza, ili na wale watu wa Mlima Kenya waweze kujipatia kipato. Lakini hayo, mtazamaji wangu, yameweza kukua kinyume tangia William Samoei Arap Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Riggy G na William Ruto walipoweza kuingia mamlakani, mtazamaji wangu, walileta policies ambazo haziwapei wakulima hapa nchini ile nafasi ya kuweza kupata faida kutoka kwa mazao yao. Hata ikifika kipindi ambapo serikali inapewa jukumu ama serikali inatangaza tenders kuweza kununua bidhaa kwenye kuelekea kwa serikali ama kuweza kununua bidhaa kutoka rubaa za kimataifa, utawala huo wa Rais William Samoei Ruto haupei first priority wale wakulima kutoka Mlima Kenya, hata wakulima kutoka hapa nchini pekee, wachana wakulima kutoka Mount Kenya. Siku ya tarehe 14 Januari kutoka upande wa Mlima Kenya, wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya haswa katika kaunti ya Kirinyaga wameweza kujitokeza kuonyesha kutoridhika kwao katika hatua ya William Samoei Arap Ruto kuweza kuamua kuagiza mchele kutoka rubaa za kimataifa kipindi ambapo mchele unapandwa hapa nchini. Bwana Ruto amekuwa akisema kwamba ili kuweza kupunguza baa la njaa katika taifa la Kenya, serikali yake imeweza kuamua kuimport duty free rice, yani mchele ambao hautatozwa kodi kutoka rubaa za kimataifa. Vile vile serikali ikaamua kununua mahindi, ukipenda maize, yellow maize kutoka rubaa za kimataifa, mahindi ambayo hayatatozwa kodi, kumaanisha lile taifa ambalo wataenda kununua mahindi kutoka kwalo, mahindi yale yakifika hapa nchini hayatatozwa tax, kitu ambacho wakulima wameweza kujitokeza kuonyesha kutoridhika kwao. Tukianzia swala la rice ama ukipenda mchele, wakulima kutoka upande wa Mwea, I think Mwea, mtazamaji wangu, inapatikana upande wa Kirinyaga kama sijaweza kukosea, ama nimekosea. Kama nimekosea vile vile mnaweza mkaniambia. Wakulima kutoka upande wa Mwea wameweza kujitokeza kuonyesha kutoridhika kwao katika hatua ya serikali kuamua kuimport duty free rice kuja kuuzwa hapa nchini, kipindi ambapo wao wenyewe wanapanda mchele hapa nchini, kipindi ambapo wameweza kusema kwamba serikali haijaweza kuamua kununua mchele kutoka upande wa Mwea ili kuweza kusupply kuelekea kwa kaunti zingine zenye hazina mchele, zenye maybe zinaguzwa na baa la njaa, na badala yake serikali ambayo inaongozwa na Bwana Ruto na Riggy G wameamua kwenda kununua mchele kutoka upande wa Pakistan. Anielewa? Sasa wanauliza, hii ni ile serikali ambayo iliweza kuwapea ahadi kwamba kipindi watakapoweza kuchukua uongozi, biashara za watu kutoka upande wa Mlima Kenya, wakulima kutoka upande wa Mlima Kenya, yale mazao yao yote ambayo wanavuna yatakuja kupewa first priority. Na nielewa? Sasa kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha ni kwenda kununua mchele ambao haujaweza kutozwa kodi, kumaanisha mchele ule ukifika hapa nchini unauzwa kwa bei rahisi, alafu ule mchele kutoka upande wa Mwea utalengwa kununuliwa.
Lakini tangia Bwana Ruto aweze kutangaza hayo, mchele huu hatujui kama umeweza kufika hapa nchini. Kumbuka kwamba hata Bwana Ruto aliweza kutangaza kwamba wameamua kuimport duty free cooking oil. Ile cooking oil ikafika hapa nchini, KEBS ikatangaza kwamba it's unfit for human consumption. Wakaimport duty free sugar, wakaimport duty free maize ambazo ziliweza kufika hapa nchini hazikupunguza gharama ya maisha. So hawa wakaaji kutoka upande wa Mlima Kenya wanalalamika wakisema kwamba serikali iliagiza mahindi ya kuja kupunguza gharama ya maisha. Yale mahindi yalipoweza kufika hapa nchini hayakupunguza gharama ya maisha, na badala yake gharama ya maisha iliweza kuongeza. Hata huu mchele ambao wameweza kuagiza kuja hapa nchini eti kwamba wanataka kupunguza gharama ya maisha, uko sure utakuja kupunguza gharama ya maisha hapa nchini ama utakuja kuharibu kitu ambacho kinaitwa market price ya mchele kutoka upande wa Mwea? Tumeanzia mchele, mtazamaji wangu, tuzungumze kidogo, ukiweza kuangalia hata kahawa vile vile siku hizi haina value. Kipindi cha Uhuru Kenyatta kilo moja ya kahawa ilikuwa imeenda up to almost 150. Serikali hii ya Bwana Ruto kipindi cha kampeni wakapiga kelele, ho, sijui makateli wanafaidika, makateli wanafaidika, wanataka, they want to put off the cartels from Kenya. Tangia walipoanza kupiga vita makateli, serikali imepata soko, na badala yake kipindi kile cha Uhuru Kenyatta kahawa kilo moja ya kahawa ilikuwa inauzwa 150, sasa hivi imefika 80. Sasa wamefanya nini? Ya kahawa ilikuwa ni by the way, na ya maziwa vile vile. Sasa hivi wafugaji wa ng'ombe wanatolewa tax, hiyo ilikuwa ni by the way. Swala ambalo tunazungumzia ni mchele. Wakadanganywa kwamba watakuja kupewa first priority iwapo serikali ingeunda serikali, yani serikali hii inaongozwa na Bwana Ruto wataingia mamlakani, kumaanisha maghala yote ya serikali yangeenda mpaka upande wa Mlima Kenya, Mwea Tepere, sijui inaitwa Mwea Tepere, waweze kuagiza, waweze kununua mchele kutoka kwa wakulima ili waende wastokwe maghala ya serikali, alafu waanze kusupply Kenya nzima. Hilo limefanyika, na badala yake wameamua kwenda kuagiza kutoka rubaa za kimataifa. Sasa kitendo hichi cha rais kuweza kuagiza rice kutoka upande wa rubaa za kimataifa na kuambia kimeweza kuwakasirisha wananchi wa kutoka upande wa Mwea Kirinyaga, wakaanza kuandamana, wakaanza kunungunika, ni venye hichi kitu hakijaweza kukua exposed. So kipindi ambapo hao watu kutoka upande wa Kirinyaga wanaandamana Mwea Tepere wakilalamikia hatua ya serikali kuweza kuagiza mchele kutoka rubaa za kimataifa, kuna huyu rafiki wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na bloga wa Uhuru Kenyatta ambaye anaitwa Wahome Thuku, I think wengi mnamjua, ameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuaddress hii issue ya William Samoei Arap Ruto kuamua kuagiza mchele kutoka rubaa za kimataifa aleta hapa nchini, hatua ambayo imeweza kuwafanya wakaaji wa kutoka upande wa Mlima Kenya aswa upande wa Mwea Kirinyaga kuweza kupiga kamsa wakisema kwamba hawajaweza kuridhika na hatua ile. Na nielewe mtazamaji wangu. So Wahome Thuku akaweza kusema hivi ati Mwea farmers protesting the intended importation of duty-free rice. Oh, please tugithie, nadhania kwamba tugithie, hiyo ni lugha ya nyumbani ya Kikuyu. We want the imported rice. Unasikia? Huyu ni blogger wake Rais mstaafu Kenyatta anasema kwamba eti watu wa Mlima Kenya upande wa Mwea sasa hivi wanaandamana wakipingana na hatua ya serikali kuweza kuamua kuimport mchele ambao hautozwi kodi kutoka rubaa za kimataifa. Nilikuambia kwamba ule mchele ukikuja hapa nchini ambao umeweza kupuuzwa kutolewa tax, utakuja kuharibu bei ya mchele hapa nchini. Unakuta kwamba hata wale watu wa kutoka Mlima Kenya watapata faida. Wahome akasema kwamba tunataka huo mchele, wacha Ruto alete huo mchele. Mbona ameweza kusema hivyo? Hilo ndio tunaangazia. In 2020, Uhuru issued an order for all rice supplied to government institution be bought from Mwea Tebere. That was then. Sasa ni sasa. We don't want your rice. Nasikia? Wacha nikufafanulie hili. Bwana Wahome Thuku anasema hivi, mnamo mwaka 2020 Uhuru Kenyatta akiwa amebakisha miaka miwili peke yake uongozini aweze kuretire, alisema kwamba mchele wote ambao unakuwa supplied to government institutions uwe ukitolewa kutoka upande wa Mwea Tebere, Mwea upande wa Kirinyaga, ili wakulima kutoka upande wa Mwea na wao wahisi kwamba angalau wanapata faida, wasije wakalalamika. Na nielewe mtazamaji wangu. So akatuambia hivi, that was then, yani hiyo ilikuwa ni wakati ule wa 2020 na sasa ni sasa, we don't want your rice. Yani anamaanisha nini? Uhuru Kenyatta aliweza kuwapea first priority watu wa Mlima Kenya wa Mwea waweze kuuza mchele wao kuelekea kwa serikali, mashirika ya serikali, ili na wao waweze kujipatia kipato. Utawala huu ulipoweza kuingia mamlakani ukabadilisha. In short, Wahome anasema kwamba you Mount Kenya people, you Mwea Tebere people, we don't want your rice. Sisi tunataka ule mchele ambao unauzwa kutoka rubaa za kimataifa uletwe hapa nchini uweze kuuzwa hapa nchini. Hatutaki mchele wenu wa kutoka Mount Kenya. Mbona huyu shabiki wa Uhuru Kenyatta anasema hivi? Kenya anajaribu kumaanisha ni kwamba kipindi cha kupiga kura hapa nchini mwaka 2022, Uhuru Kenyatta alijaribu kuwasihi watu wa Mlima Kenya, watu wa Kirinyaga, watu wa Mwea kwamba pigia Raila Odinga ili ile faida ambayo mlikuwa mnaendelea kupata kutoka kwa serikali bado iendelee, haitakuja kusitishwa. Hawakusikia, wakapigia Bwana Ruto. Sasa Bwana Ruto akaingia mamlakani, akakuja na new policies. Na nielewa mpaka hapo, akakuja na new policies ambazo ziliweza kutupilia mbali ule mchakato ambao serikali ilikuwa inanunua rice kutoka kwa Mwea farmers. Na sasa hivi hasara ni kwao, kwa sababu hawakusikia Uhuru Kenyatta, wakaacha Raila Odinga, hawakumpigia kura, wakapigia William Ruto ambaye alipoweza kuingia mamlakani akaacha ule mchakato wa kuweza kununua mchele kutoka upande wa Mwea. Na sasa kama hii serikali ambayo ilikuwa inawadanganya wananchi kwamba watakuja kupea wananchi, wakulima, biashara za Mlima Kenya first priority, kama wangekuwa wanapea hizo vitu first priority, wangenunua mchele kutoka upande wa Mount Kenya ili waweze kuuza. Na hatua ya serikali kuweza kuamua kununua mchele kutoka rubaa za kimataifa itafanya wanabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya biashara zao zisiunde faida, kwa sababu kuna mchele ambao utakuwa unauzwa bei rahisi, hatujui kama utakuja, unakuta kwamba utakuwa unauzwa bei rahisi, alafu ule wa Mwea bei yake iko juu. Sasa wananchi wanakimbilia ule mchele ambao uko bei ya chini, wanaacha ule wa Mwea. Na hii itafanya wazazi kuweza kukosa pesa za kuweza kuchukua watoto wao shuleni kwa sababu haujauza mchele. Na hatua hii ya serikali itafanya wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kukua jobless, kwa sababu hauwezi ukapanda mchele, mtazamaji wangu, wenye auzi, hauna market, kipindi ambapo serikali imeamua kuleta mchele ambao hautozwi kodi, kumaanisha utakuwa unauza kwa bei rahisi. Sasa ule wa bei rahisi ndio unauziwa wa Kenya, huu wa bei ghali unabaki chini. Serikali imeamua haitaki kupromote watu kutoka upande wa Mlima Kenya. Unanielewa? Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya serikali kuweza kuamua kuagiza mchele kutoka rubaa za kimataifa ili kuja kupunguza gharama ya maisha katika taifa la Kenya? Na mchakato ule wa serikali kuamua kuagiza mchele, nimekueleza kwamba umeweza kuathiri watu wa Mlima Kenya upande wa Mwea, Kirinyaga. Wameamua kulalamika kwamba serikali imefanya vibaya kuweza kununua mchele kutoka rubaa za kimataifa wakiwa wameacha wakulima wa kutoka upande wa Mwea. Lakini sasa bloga wa Uhuru Kenyatta akaweza kusema kwamba we don't want your Mwea rice, we just want imported rice. Kwa sababu gani? Hawakumsikiliza Uhuru Kenyatta wapigie Raila Odinga kura. Anyway, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi, tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Tupatane kwenye kanda ijayo.